Wameshinda kesi.
Ya, nimefuatilia kwa ukaribu zaidi na nimesikiliza pande zote mbili, kwa maana ya mlalamika ambaye analalamika, kwa maana ya mzee Magoma, lakini pia Mwaipopo, lakini pia nimesikia kwa upande wa Yanga kupitia mwanasheria wao Simon. Pande zote mbili wanazungumza kivyao, you understand?
Yeah.
Kwa upande wa mzee Magoma, yeye anasema hakuwashtaki akina Hersi, yeye alishtaki wadhamini wa Yanga, ya bodi ya wadhamini wa Yanga.
Bodi ya wadhamini.
Lakini ukimsikia Simon anasema wao kama Yanga hawakujua kama kesi inaendelea mpaka walipopewa taarifa, ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 6. Umeona, ndo walijua kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Lakini kimsingi mimi nimejaribu kuangalia hii kesi itaondoka na watu. Yaani kuna watu ambao yani wana kazi kubwa sana. Kwa mfano kama anachozungumza Simon ni sahihi, kwa mfano kama huyo Abedi, Mohamed Abedi huyo ambaye amegush sahihi za pande tatu, kwa maana ya bodi ya wadhamini aligush sahihi yao, lakini pia akagush sahihi ya Mama Fatma ambaye pia ni mlalamikiwa namba 2, akagush sahihi ya Jabiri Katundu ambaye pia naye ni mlalamikiwa namba 3. Kama ni kweli, sioni kama anabaki. Yani sioni, yani atakuwa katika wakati mgumu sana. Unajua hilo ni kosa la jinai kweli kweli. Lakini mimi binafsi nimejaribu kujiuliza, wakati akina mzee Magoma wanaenda kufungua hiyo kesi, tayari Yanga wapo kwenye mabadiliko ya kuirejesha timu yao katika utawala ambao ni mzuri na ushindani. Wamefungua kesi tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2022. Ni kipindi ambacho Yanga wanapambana kurudisha heshima yao. Yani wamefanya usajili, sio akina Fiston Kalala Mayele, akina Yani Kibangala. Unaona kabisa kuna mwanga Yanga ile ambayo ya bakuli, wanatoka huko wanaanza kujenga Yanga ambao ni bora zaidi.
Yeah.
Lakini akina mzee Magoma wakaona hapana, hii haifai. Sisi tunaenda kufanyaje? Tunaenda kufungua kesi. Hukumu imetoka mwezi wa 8 mwaka 2023. Wameshinda. Ujue tayari Yanga hapo ametoa ubingwa msimu wa pili. Msimu wa pili, yani Yanga anaenda kutoa ubingwa.
Bingwa.
Ina maana timu inafanya vizuri. Wao wakashinda kesi. Yanga hawakupata taarifa kwa mujibu wa Simon. Tarehe mwezi wa 5 mwaka huu wakaenda tena kushinikiza kwamba kukazia hukumu kwamba akina Hersi wafanyeje?
Kukazia kwa.
Watolewe. Wakati huo Yanga tayari wametoa ubingwa wa 3 mfululizo. Sasa kipindi ambacho timu inafanya vizuri, yeye ndo mnaenda kuleta vurugu kwenye timu. Sio kama unaelewa. Wao wana kazi ya hukumu ili hao akina Hersi watoke, wao wakabidhiwe timu. Mimi sijajua uchumi wa mzee Magoma na mwenzie Mwaipopo uko vipi. Lakini are we sure enough wakikabidhiwa hiyo timu wanaweza wakaiongoza? Wanaweza kusajili wachezaji wanaosajiliwa sasa hivi? Wanaweza kuleta ushindani ambao unafanyika sasa hivi?
Bora mambo yaende ndivyo sivyo huku kwenye utawala na katiba, kama kuna sehemu hakiko sawa mambo yaende hivyo, lakini huku mambo yakiwa yanaenda vizuri uwanjani sawa tu.
Hiyo katiba kwani TFF si walipitisha?
Kwani TFF
Bodi ya ligi
Kwani bodi ya ligi na TFF si ilipita na BMT?
na BMT.
Yani imepitaje? Ina maana hiyo katiba kama ina makosa basi hao wote akina TFF sijui bodi ya ligi wote wana makosa. Kwa nini waliipitisha?
TFF hahusiki na katiba ya wao, wanapewa tu. Wanahusikaje sasa kwenye
Sasa nao si wameweka go ahead ndio?